Bodaboda operators in Maragua yesterday barricaded Maragua Road, protesting its poor state. The move barely hours before President Uhuru Kenyatta's visit to the area. They accused the county government of Murang'a of carrying out cosmetic repairs on the road whenever dignitaries are set to visit the area. According to them, the road was last repaired 4 months ago when Deputy President William Ruto toured the area. Police were forced to enlist the services of National Youth Service to clear the road that had been barricaded with stones.
Ya lazima.
Ya lazima hii.
I'm telling you. Inabidi sometimes. Eh.
Tumekasirika juu mimi niko na mtoto na anabebwa na pikipiki akienda kwa shule. Sasa akiangusha hapa ataokoka kweli?
Kwa nini imemwagwa leo?
Imemwagwa juu tuko na machungu mingi sana.
Na tumetaabika sana juu ya barabara hii, kwa maana mimi niko mtaa wa barabara hii. Kwa vile vumbi inatuingia kwa macho, pia ukitembea na hii barabara tuko kwa hatari, kwa maana magari inapitia kando ikihepa mashimo. Inasumbua watu wa pikipiki na watu wa kutembea na miguu, kwa maana saa yote tuko kwa hatari.
Hii barabara imefanya tukasirike sana juu hii barabara ni ya town na ndio barabara yenye inaweza tutusaidia sisi hata kiuchumi tumeinuka. Kwa hivyo tunakasirika juu hii barabara ni mashimo, na kuna wakati Deputy President alikuwa huku na hao watu wakakuja wakaweka maram. Saa hiyo kuweka maram wakarudi wakatoa hiyo maram, alafu tena wakaacha mashimo. Saa hii wanaweka hii mawe juu wanajua ati president anakuja kesho huku, na ndio tumekasirika tukaona si vizuri, na tunasema hata kama polisi wameshika wale watu walikuwa wamedemonstrate, wamefanya kinyume, hiyo ni right ya watu kusema mambo ile wanataka.